Na wahudumu wa bodaboda pamoja na wakuu wa polisi wamekutana kujadili mikakati ya kukabiliana na uhalifu wa baadhi ya wanabodaboda hasa wanaoteketeza magari wakati wanapopata ajali. Pia imeafikiwa kuwa kila mhudumu wa bodaboda ni sharti ajiunge na sacco, huku pendekezo likitolewa kwamba wahudumu wavae sare maalum kulingana na kaunti zao, miongoni mwa mapendekezo mengine.
Adopt that approach, civilization, in terms of how we transact business. Then inaenda mzuri. Police na bodaboda na mwananchi ni kitu moja. Wote ni watu wa Kenya, but kila mtu ako na kazi anafanya for one thing, safety of mali yote tuko. We want kila mtu feel so proud na ile business anafanya. Si hata police ni business ama sio business? Kwani crime prevention sio business? Ama namna gani hapo? Mesicheti yetu. Ukikuja nao jamaa sio business, ni business. Si ndio? Mimi am supposed to enforce law. Hiyo ni business ya nchi nimepewa. Na wewe unatakana ufanye mambo ya transport, si ni business? Hey, na mimi nikifanya yangu utanilipa month end, ile tax unalipa.
Ni kazi ya polisi kuhakikisha kwamba hii accident scene imetengenezwa vizuri na ule mwenye ako na makosa ameshtakiwa. Si haki yako kama wewe mtu wa bodaboda kuanza kupigana, kuchoma gari na kucause chaos pale mahali penye ajali imetokelezea. So ndio maana tumekuja tuongee shida iko wapi, kwa nini tunapigana. Na mimi najua kwamba most of the time, bwana OCPDs, huwa tunaambiwa kwamba watu wetu wakikuja police station hawapati haki, ama huyu mtu hana pesa ya kwenda kotini. Na ndio maana leo tumeleta lawyers hapa, we are signing with them an MOU pia kuhakikisha kwamba cases zote zenye zina involve bodaboda in the country, kwa sababu wanasema wapate haki, tutawapatia free legal services mpaka haki yako ipatikane. So wewe kama bodaboda hauna anything ya kukufanya upige mtu kwa barabara kwa sababu mpata ajali, uchome gari ya mtu kwa barabara kwa sababu mpata ajali.
Utafiti.